Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, siku nzuri inayopendeza Bwana ametupa. Na leo tafakari yetu iko katika kitabu kile cha Zekaria sura ile ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua. Kila mtu atapewa nyasi kondeni. Kila mtu atapewa nyasi kondeni. Aha, haya maneno ni mazuri na Bwana anatuambia tumuombe. Biblia inasema ombeni pasipo kukoma. Tuombe bila kukoma, kwa sababu yeye ni Mungu. Tunaposema naye, tunapomuomba, tunapopeleka haja za mioyo yetu kwake, yeye ni mwaminifu naye anatenda. Kwa hiyo hapa anasema tumuombe basi atupe mvua. Wewe unayepita katika magumu, acha kulalamika, acha kunungunika, kwa sababu yuko ambaye unayepashwa kumwendea. Tatizo linakuwa hapa, mtu utasema mbona naomba, lakini mbona mimi huwa naomba? Yes, inawezekana unaomba, lakini je, unaombaje? Maana Biblia hiyo hiyo inayosema kwamba tumuombe Bwana atatupa mvua, ndiyo hiyo hiyo inasema mwaomba lakini hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Na anasema tunaomba vibaya ili tuweze kuvitumia kwa tamaa zetu. Sasa kama Biblia yenyewe imeshatuambia namna hiyo, ina maana kuna tofauti ya jinsi ya kuomba. Kwa manake ninaomba kwa kusudi lipi na kwa jinsi gani? Ninaomba nikiwa kwenye hali gani? Hivyo vyote vinachangia. Na kwa sababu vinachangia, ina maana basi ninapokwenda Mungu sio kwamba anashindwa kutenda. Mungu anaweza, Mungu anafanya. Hakuna kisichowezekana kwake. Tena akasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Na akasema hakuna jambo gumu linaloweza kunishinda mimi. Hakuna. Lakini anaposema kwenye hiyo Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 ni kwamba hata mwaomba wala hampati. Why? Kwa sababu twaomba, asema mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa hapo ndo naweza ukaelewa. Kumbe issue sio kuomba, issue ninaomba ili hivyo vitu nikavitumie kwa namna gani. Kwa hiyo kitu anachokiangalia Mungu ndani ya mtu ni the motive behind. Kitu gani kinatembea nyuma ya hicho unachokiombea? Kwamba ile nia ya moyo wako ndiyo itakayompa Mungu kuweza kutoa ama asitoe. Kwa sababu yamkini nia yako mbaya itakupeleka kwenye uangamivu. Watu wanashindwa kuelewa tu, ama tunashindwa kuelewa tu, lakini kuna vitu vingi, kuna mara nyingi tulimuomba Mungu na Mungu hakutupa kwa sababu alituepusha hata na vifo. Kuna watu wasingekuwepo duniani leo kama Mungu asingewaepusha kwa sababu ya kuwanyima, ya kutokuwapa. Lakini anasema tumuombe ili atupe nini? Manyunyu. Atatupatia manyunyu, alafu sio manyunyu ataachilia tu ya mvua, atatupatia na nyasi kondeni. Manake ni kwamba manyunyu hayo yatakwenda kuzalisha, yatazalisha kile ambacho ndio kitakachotuwezesha sisi kuweza kukitumia kwa ajili ya kusudi lake, kwamba yeye ndio anayeachilia sasa umande wake uweze kukuza kile ambacho ninachomuomba hata kiweze kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Umande wake unafanya kazi katika ulimwengu wa roho, ili katika ulimwengu wa damu na nyama uhalisia wa kitu ama uhalisia wa jambo uweze kutoka. Anasema nini mstari wa pili? Anasema kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo wateswa, kwa sababu hapana mchungaji. Tazama, sikiliza nikueleze. Mtu asije akakudanganya katika lolote. Tafuta nia njema ndani yako utakao kwenda nayo mbele za Mungu kwa ajili ya hicho unachotaka kuomba. Mungu anatendea kazi nia ya moyo wako. Moyo wako unahitaji kitu hicho kwa sababu gani? Je, ni tamaa ya mwili inakusukuma? Je, ni kwa sababu umeona mtu mwingine anayo? Kama ni tamaa ya mwili, basi hiyo ujue imeisha, hiyo imeenda na haupati. Kama ni kwa sababu mwingine anayo, hapo utaomba ni maombi mabaya, hautapewa. Lakini Mungu atanyunyiza mvua yake Manyunyu ya mvua kwenye ardhi yako, kwenye kile unachokiomba, kwa sababu hakuna kitu, na atachipusha kile ambacho unachokiomba, kitatokea katika uhalisia wa maisha yako. Umetabiriwa, huoni ikitokea. Wamekwambia Mungu atafanya, huoni ikifanyika. Wamekwambia lete pesa, Mungu atafanya, haikufanyika. Umehonga, haikufanyika. Chochote ulichofanya, umefilisika kwa sababu ya kutoa hongo na kuambiwa lete hiki, lete hiki, Mungu ndio atafanya. Nasema hivi, Mungu anataka nia ya moyo wako. Sadaka mpe Mungu wako kwa sababu umependa kumpa. Na unapompa sadaka kwa sababu ni sharti, ni muhimu, ni lazima, ni kawaida yetu, ni desturi yetu kumshukuru Mungu kwa sadaka ya shukrani, kwamba unapeleka mbele zake yeye kwa sababu ya umuhimu wa kile ambacho kitu hicho unakihitaji na kwa kusudi gani umekiomba. Kwa hiyo tamaa haipo. Tamaa haibebi kusudi la jambo hilo unaloomba. Wivu kwa sababu fulani anayo haibebi kusudi ya jambo hilo kuomba. Lakini nia ya moyo wako inabeba kusudi la jambo unaloliomba. Kwa hiyo leo Bwana ametuambia tuombe na sisi tuwe makini katika hayo. Tafakari yetu ya leo inatusukuma katika kuomba tukiwa tumetanguliza nia ya moyo kwanza. Mungu akubariki. Wacha tuombe. Kama tuliomba vibaya basi Mungu aturehemu na tukaanze kuomba vizuri. Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu unayeishi na kudumu milele, niko mbele zako nikikusihi kwa rehema zako ukatusamee na kuturehemu katika yale ambaye tumeomba vibaya. Lakini leo umesema nasi kwa sura mpya, nasi tunajiachilia kwako sasa katika kuomba kwetu, Bwana ukatutendee. Asante kwa kuwa umetujulisha, asante kwa kuwa umesema nasi, nasi tunakwenda kuyatendea kazi. Kwako wewe Bwana umeturehemu, nasi tunakwenda kusimama katika nafasi yetu, ukatukuzwe wewe katika maisha yetu, katika maombi tutakaokuwa tunayaomba, na ni katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu atubariki.